Siku ya kesho tarehe 18 na tarehe 19 ndipo ambapo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM unafanyika, na mpaka sasa hivi tunazungumza unaambiwa wajumbe wamekwisha kuwasili katika eneo la Dodoma, wajumbe wengi sana. Sasa kuna malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na wananchi kuhusiana na wasanii ambao wanaenda katika mikutano hiyo ya CCM, na watu waga wanasema kwamba hao wasanii wako karibu na serikali, huwa hawazungumzi madhaifu ya serikali. Sasa Roma ameamua kufafanua kitu zaidi kuhusiana na wasanii kwenda kwenye hizo events za CCM, ambapo mpaka sasa hivi tunazungumza kuna baadhi ya wasanii wataperform, akiwemo Diamond Platnumz, Nandy, Zuchu. Hao ni watu ambao wataperform baadhi yao, na wasanii wengine wengi ambao wameenda huko pamoja na waigizaji. Roma kupitia Insta story ameandika, mimi nikiona mtu analaumu wasanii kwenda kwenye events za CCM kufanya show huwa namshangaa sana. Wasanii ni wafanyabiashara, wameinvest kwenye hiyo biashara ya muziki na wanahitaji return. Kama ambavyo wewe umewekeza kwenye biashara yako, huwezi kubali upate hasara. Show moja ya CCM msanii analipwa milioni 5 hadi milioni 15, na huyo ni msanii wa kawaida kabisa. Wale A-list show moja wanakunja milioni 25 mpaka milioni 50 na kuendelea. Unawezaje kukataa biashara kama hiyo? Tena kwa kwenda kuimba dakika 2 tu hadi 10, unalipwa accommodation plus transport, tena na per diem unapewa. Hata ungekuwa wewe ungekataa? Tuwe tu wa kweli, wangapi mngekataa? Ehe. Huu ni ukweli mchungu ambao wengi humu hawapendi kuusikia, na nimekuwa nikiusema sana for years. Wapinzani hawatoi mchele, ndo maana wasanii hawaji huku. Huku ni kunja ngumi, tusonge mbele makamanda. Since 2010 ndio kauli zao. Kaeka emoji ya huzuni. Unadhani upinzani hawana pesa? Sio kweli, wanazo sana. Si wanalipwa ruzuku billions paia? Basi tu wasanii sio priority kwao. Nafikiri hapa nazungumzia vyama vingine vya upinzani kama Chadema, CUF na ACT Wazalendo hivyo. Akaendelea, na kama sio priority sasa kwa nini wanawalaumu wakienda upande ule? Ujue sisi mnatuona tuna support upinzani ni kwa sababu tu tuna passion na hii kitu, we are born to do this. Roma anaendelea, mimi Kala Jeremiah tuliwahi kufanya show za upinzani, tunapewa tu hela ya mafuta 100,000, tunaambiwa safari njema kamanda, no accommodation. So inabidi upige iende irudi hiyo trip, shamba trip, gereji, famasiala nini. Tuko njiani tunawapigia simu wenzetu walioko upande ule. Sasa CCM wanatuonyesha wanalipwa milioni 5 show moja. Roma anaendelea, kampeni zinaisha upande ule, wenzetu wote wana gari jipya, kiwanja na wengine wamejenga. Sisi tunamaliza kampeni, kaandika hapa neno ambalo sio zuri, tupo tumechoka vipi? Hatuna hata pesa ya luku home. Na ukiwapigia simu hao wapinzani kuwaomba hata pesa za kushuti video mpya, uendelee kuwepo kwenye ramani, hawakutoi, hawaokoti konga. Anaendelea Roma, haya mambo ndo maana yalimshinda Kala Jeremiah akabwaga, na ndo maana watu wakisema huwa naruka nao kimlalo mlalo, cause I know what we went through with my boy. Wengine tumebakia basi tu tuna sold heart, tushaumizwa, tushateswa na kutiwa vilema, ila tupo tu mpaka watuue. Hakuna maslahi yoyote tunayopata, ila kule wenzetu wanafanya maisha. Akaendelea pia, na siku tukifa maskini ndio nyenye mtatucheka na kutukebehi. Tukidata kwa depression tukawa mateja ndio nyenye mtatudhiaki. Acheni madogo waimbe tawala, wapige hela, walee familia zao. Upinzani hela wanazo, sema wameamua tu na hawajali. Basi kama hamjali msiwaseme wasanii wale, endeleeni kimya kimya na sisi tulioamua kuchagua kufa maskini. Akaweka kopa pale la emoji ya upendo, akatagi Roma Mkatoliki 2025. Alafu posti inayofuata akaweka pale picha yake Anajirekodi. Huo ndo ujumbe wa Roma Mkatoliki kwa wale ambao mmekuwa mkiwasema sana wale wasanii ambao wameonekana kuwa karibu na Chama cha Mapinduzi. Lakini amegusia pia vyama vingine vya upinzani kwamba huwa havitoi posho, havijali, na sio kwamba pesa havina, pesa vinavyo, lakini tu ndo hivyo imetokea hivyo, vyama vinapuuzia. So nini maoni yako kufuatia ujumbe ambao Roma ametusanua siku hii leo? Ni VOT Media tumechangamka.